Higher Education Minister William Ruto led the No campaigns in Kakamega that focused on the proposed devolved system of government and the land chapter. The team claimed the four proposed counties for the populous Western Province would lead to an imbalance in the distribution of resources to be determined by the proposed Senate. Ruto accused local leaders of misleading voters in the region to vote yes in spite of the contention over counties.
Baada ya bunge kuchunguza katiba na kutambua iko na makosa hapa na hapa na pale, katiba yenyewe haijasahihishwa, makosa ile haijaondolewa. Wale walikuwa wanasema katiba iko na makosa bunge, wanakuja kwa mwananchi wanamwambia katiba ni mzuri, piga yes.
But the campaigns were marred by occasional interruptions by a group of youth carrying bottles of local brews. The group accused the No campaigners of misinterpreting the provisions of the proposed constitution.
Hiyo yenye wameleta hapa ni uongo mtupu ya kuchanganya watu. Kile kiko ni kwamba si tunaelewa katiba ni mzuri na si tunaenda kupiga yes.
But the No team insisted the proposed constitution allows same-sex relationships and called for its rejection to protect the African culture.
Mambo ya ushoga imekubalika, ambapo mwanaume anaoa mwanamke, mwanaume anaoa mwanamume. Katika hii katiba section 27, yuko mwingine nasikia akisema huko, sasa inatuhusu nini?
In Nyeri, Christian religious leaders led the No campaigns calling for the rejection of the proposed constitution, claiming the provisions for conditional abortion and Catholic oaths should be scrapped. The leaders claimed there were plans to manipulate the referendum results in favor of the yes vote.
Viongozi ambao wanatuongoza leo karibu wote wamepitia shule ambazo ni mission schools za makanisa ambayo mumeamua this time kuyapiga vita, kuwaita manabii wa uongo, kuwaita retrogressive non-reformist.
In Kigumo area, MP Jamleck Kamau hosted an inaugural No campaign rally just a week after he led four MPs in ditching the yes camp. Minister Naomi Shaban led in calling for a rejection of the proposed constitution, which he said contains foreign provisions.
Katiba kila mtu anakubali kuna kasoro, na hiyo kasoro kidogo hivyo ndio inaharibu, na ndio tunasema tugojee kwanza turekebishe hapo, ndio tupitishe tukiwa wote pamoja.
In Eldama Ravine, former President Daniel Moi accused the yes vote campaigners of bribing voters to support the proposed constitution.
Katiba ni mtu kufanya kama vile mambo yalivyo, hapana kushurutishwa na serikali. Kama mtu akikupa pesa kusema namna hii, kula maana ya serikali.
Moi rooted for a no vote on the proposed constitution as he opened a bishop's house in Emining of Eldama Ravine. Emmanuel Talam, KTN Weekend Prime.